Sema tu alikuwa amejiandaa kuteni kupigwa. Maana nashukuru sana kwa sababu ni bondia ambaye hajawahi kupigwa, mimi ndo mara ya kwanza kuja kumpiga hapa kwao.
Kwa nini unasema alikuwa ametrain kupigwa?
Najua Wagana wagumu sana. Kwa sababu sio ule nimecheza na Manyo hapa hapa, Manyo Blanche. Naye mgumu kama yeye, lakini huwa anawapiga vizuri tu kwa kuwaonesha kama mimi naweza.
Fadhili, raundi ya kwanza mpaka ya sita hivi kama ulikuwa unailazimisha KO. Ilipokataa tukaona sasa unaanza kumpiga na unacheza. Nini kilikuja ama mwalimu wako Kwame alikuambia nini kwenye kona yako kuanzia raundi ya sita?
Na ndio hivyo, kwa sababu unaiforce knockout, unaona haiji, unaachana nayo, unaamua score point ili uweze kupata matokeo mazuri.
Unadhani kama mechi inarudi sasa hivi anaweza kutoboa kwenye KO?
Hawezi kutoboa kwa sababu nitajipanga na nitajua anachezaje, kwa sababu najua anakurupuka, ni mtu ambaye ukimseti anakubali. Kwa hiyo kama inarudiwa, yani hawezi kutoboa kwa sababu nitakuwa namtrainia huku najua nini anachokifanya.
Fight ya leo imekuwa na ugumu kwa namna gani kwako wewe?
Ni kawaida kwa sababu mimi nishakutana na fight ngumu sana. Kwa hiyo hii naona kawaida kama nilikuwa nacheza sparring, kama ninavyocheza sparring gym. Kwa sababu naona niko fit kama kawaida unavyoniona.
Fadhili Majiha, mara ya mwisho PTA ulifanya kitu kikubwa muda kidogo, leo umeonekana tena ulingoni. Muda uliokaa kidogo ulifanya kupungua kitu chochote pale ulingoni leo?
Hamna kilichopungua. Maandalizi yalikuwa mazuri. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pili naishukuru HB Sadek management yangu kwa maandalizi mazuri. Kiukweli knockout huwa haipangwi. Knockout inakuja automatically kama ninavyokuambia. Bondia amejiandaa na mimi nimejiandaa, kwa sababu bondia kwao ana rekodi ya kuhajawahi kupoteza hata game moja. Na ndio mara ya kwanza mimi nakuja kumchukua.
Fadhili, WBC Africa Champions mara ya mwisho imetetewa pale Mbeya, lakini hapa leo tumeona sio pambano la mkanda huo. Changamoto ni nini ama tunaitetea tena lini?
Soon nitawapa taarifa na imani kubwa sana nitatetea na nitagombea WBC ya Silver. Kwa hiyo kuna mambo mazuri yanakuja inshallah.
Zungumza na mashabiki wako sasa.
Wanajua washabiki. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Napenda kuambia mashabiki, wadau wangu wa ngumi na mashabiki wote wajitokeze kwa wingi na waendelee kutupa sapoti, kwa sababu mchezo wa ngumi unahitaji sana imani na subira. Lakini kwa hiyo mashabiki hajaniacha, hajawahi kuniacha hivi hivi. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa sapoti zao na Watanzania wote nawashukuru kwa sababu hili jambo alikuwa la kwangu mimi, ilikuwa jambo. Kwanza nawashukuru Watanzania, pili na mashabiki na mashabiki wote nawashukuru kwa kuweza kunipa sapoti. Sina mengi ya kuambia, lakini wategemee mazuri. Sina cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu atalipa. Sema wanavyoendelea kunisupport nitafanya vitu vikubwa mbeleni kwa ajili ya